Kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Ujambo mara tena msikilizaji mpendelevu wa idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu, popote pale ambapo ulipo, bila shaka natumai kuwa mzima afya. Nakaribisha mara tena kufuatilia kwa ukaribu uchambuzi wa habari ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pia habari za kitaifa na zile za kimataifa. Jina langu mimi ni Grace Pascal, mchambuzi wako wa siku. Ufundi wa mitambo unashikiliwa vema na Jean Makelele Ikala Jaden. Basi karibu na tuambatane mwanzo hadi tamati. Na kabla uchambuzi wenyewe kwa kina, Safari Alimasi anatujia na habari muhimu.
Asante sana Bi Grace Pascal. Na kwenye habari muhimu leo tuanzia na hapa katika mji wa Baraka. Chuo kikuu cha Kiganga mjini Baraka ISTEM katika lugha la Kifaransa kikishirikiana na shirika linalohusika na mahadili Groupe Central d'Ethique kimeendesha mjadala na wanafunzi mbalimbali wa vyuo vikuu vya jiji la Baraka kuhusu namna ya kuzingatia mahadili katika jamii. Mafunzo hayo yamefanyika Jumatano ya tarehe 3 Aprili katika chumba cha mikutano cha ISTEM mjini Baraka. Tukiachana na habari za jiji la Baraka, tujielekeze tarafani Fizi, hasa katika kisanga cha Ubwari. Mbunge wa mkoa mchaguliwa tarafa Fizi Kabungulu Mateso Mezoskal amesema kupokea kwa masikitiko makubwa majanga yalijitokeza ndani ya kijiji cha Kirini pamoja na Kimino ndani ya kisanga cha Ubwari. Huyu ameongeza kuwa tayari amefanya hoja kwenye baraza la bunge au motion d'information katika lugha la Kifaransa ili wanga wapate huduma za kiutu. Tujielekeze huko Butembo, jimbo la Kivu Kaskazini. Watu 10 kuuawa, pikipiki 7, kituo cha afya na nyumba kadhaa za wakaaji kuchomwa moto. Hayo ndiyo matokeo ya uvamizi ulioendeshwa na magaidi wa ADF katika kijiji cha Mangomudomu tarafani Beni jimboni Kivu Kaskazini. Tumalizie habari muhimu na uko Lubumbashi katika mkoa wa Haut-Katanga. Matamshi ya katibu mkuu wa chama cha UDPS nchini DRC Auguste Kabuya yameendelea kuzusha maoni tofauti miongoni mwa wafanyasiasa wa upinzani kuhusu swala la kumshutumu rais mstaafu Joseph Kabila Kabange kuunga mkono waasi wa M23 ambao wanasapotiwa na nchi ya Rwanda. Bi Grace Pascal, sina la ziada kwenye habari muhimu.
Ni kushukuru sana Safari Alimasi. Na tukianzia ndani ya mji wa Baraka ni kwamba shirika la Senses tawi la Fizi limepana Jumatano hii ada za familia ima allocation familiale za awamu ya tatu ya mwaka 2023 kwa wanamemba wao. Katika mazungumzo na Radio Kivu, mkuu kiongozi wa shirika hilo Bwana Akilimali Celestin ameshukuru vya kutosha wanamemba wao kwa uvumilivu, huku akionyesha pia sababu za kuchelewa kwa ada hizo.
Watu ambao walikusanyika mahali hapa kwenye kitengo cha CNSS ni watu ambao walialikwa kuja kubeba pesa za watoto wao, ile ambayo tunaita allocation familiale, na tunaweza kufasiria kusema kama ilikuwa ni troisieme trimestre 2023, yani tulikuwa na retard kidogo ya kuwalipa, lakini pesa zilipofika ndio maana tuliwaita kwa haraka waje wachukue pesa zao. Yani watu walifika hapa kupokea pesa zao za allocation familiale ya troisieme trimestre 2023. Tunashukuru wakaaji wetu wa Baraka kwa uvumilivu, sababu wasingelivumilia labda wangesema maovu, lakini tulishukuru kwanza kwa uvumilivu wao. Kwenye kitengo cha CNSS kulikuwa mambo ya kurekebisha yao ya kuboresha mambo mengi. Unaona, tangia tulipoingia katika mambo ya informatisation CNSS, tuliitwa kwanza mjini Kinshasa kwa mwisho wa mwaka huu uliopita kwenda kwenye mafunzo. Sisi viongozi tulifika kwanza tukafanya mafunzo, tulibadilisha mambo mingi pale katika uongozi wetu, na kisha mafunzo tulielezwa kwamba tukuje pia tubadilishe mambo mengi kwa kutengeneza malisti ya wale ambao watakaopokea. Sasa ile kazi ilitukamata muda mrefu sana, na tulipoimaliza ripoti kaenda na pesa zikakuja. Yaani tunaomba kwanza msamaha kwa watu ambao walivumilia ile retard, lakini retard ilikuwa kwanza viongozi wote wa CNSS waliitwa mjini Kinshasa wafunzwe, waambiliwe tena metode nyipya ya kutumika kwa ajili ya kuridhisha mabezo ya wa beneficiaire wetu wa AF. Kisha mafunzo liste zikatengenezwa kwa haraka tena zikatumwa, tukaboresha mambo mbalimbali, na ndio maana pesa zimekuja sasa, hata kama ni retard kidogo, lakini najua wamefurahi sababu wamepata pesa zile.
Upande wa wale walionufaika na ada hizo wametaja kufurahishwa kuona wamekumbukwa kwa mara nyingine kama walivyoeleza.
Nilikuja kukamata pesa zangu za allocation familiale. Hakuna masharti za mingi mingi, ni kueneza tu maanani za watoto.
Nilikuwa nafika hapa kuja kukamata haki yangu ya allocation familiale. Mimi hivi ni safari ya ine niko nakuja kuzichukua hapa. Magumu hakuna kabisa, mambo yote kuna sambamba kabisa, hakuna sharti za nguvu, ziko rahisi sana. CNSS inasaidia watu kabisa, ni kuambia wajitahidi kujiunga.
CNSS nilikuwa kuja kukamata hela ya allocation familiale. Kwa sasa hivi hapa ndio kwa safari ya nne hivi, na watoto wanane wote wanapata. Ndio changamoto, zipo, ni ile kukawa zaidi, kukawa muda ambao tumekubaliana nao watakuwa natulipa hela yetu ya familia. Sasa ndo wanakawa sana. Kwa upande wangu ni kusema kwamba unajua mkataba ikakuwa mkataba na lazima wawe na natumikisha ile mkataba au wanaheshimisha ile mkataba ambao wamezungumza na watu.
Na kwa kamata franka cha allocation familiale, batoto mnane wote walipata kabisa kwenye kuna shida, hakuna changamoto hata moja ile inapambana nayo. Basi kila kitu ni uvumilivu, banaweza pitisha, lakini banalipa ile haki yako. Mi allocation hivi ni mara ine, niko na mafaa ya mingi juu kama napata franka nasaidiaka watoto kwa masomo. Nawaambia bajiunge na CNSS, iko ya maana wakati ya mtu yenye angali mzima. Na wakati kama mtu anachoka, CNSS itamsaidia kama ushakuwa mtu wake.
Mwishowe, Akilimali ameomba raia wengine kujiunga ili kufaidi misaada ya shirika hilo.
Kwa wale ambao walikuwa bado hawajiunga na kitengo cha CNSS, waje haraka waorozeshe kazi zao, waorozeshe wafanyakazi wao, waorozeshe michango yao, ili wao pia waendelee kubenefisia na michango ya CNSS. CNSS inakuwa na misaada mingi ambayo anapana wakati unapotumika na wakati unapostaafu. Yaani kwa leo kuna wale ambao wanapata misaada wangali tres actif na kuna wale watapata misaada ambao wanakuwa wapasife, sawa vile wale wapensione. Wale ni watu tunapana misaada kwao, walisha staafu, walishachoka na kazi, sababu walijiunga na CNSS tangu mwanzo, wale wanaendelea kupokea. Yaani tunaita tena watu wa mji wa Baraka na wa territoire yote ya Fizi, tunawaalika kuungana na kitengo chenu cha CNSS. Tunatumika hapa kwetu kuanza siku ya kwanza hadi siku ya tano, kuanza saa 2 hadi saa 10. Kila ule ambaye anakuwa na besoin ya information, kuna kwa equipe ya wa contrôleur inapita kila siku ambao tunatumika, wanawapatia mafasirio zaidi. Yule ambaye anapenda mafasirio ya ziada kufika kwenye kitengo cha CNSS anakaribishwa hapa bila hata kizuizi chochote.
Tukiwa bado jijini Baraka, chuo kikuu cha Kiganga mjini Baraka ISTEM kikishirikiana na shirika linalohusika na maadili Group Sentinelle d'Ethique kimeendesha mjadala na wanafunzi mbalimbali wa vyuo vikuu vya jiji la Baraka kuhusu namna ya kuzingatia maadili katika jamii. Mafunzo hayo yamefanyika Jumatano ya tariki 3 Aprili katika chumba cha mikutano cha ISTEM mjini Baraka. Akizungumza na Radio Kivu, Bwana Clement Liamba, mkufunzi kwenye mjadala huo, ameanza hapa kuonesha lengo la kuandaa mjadala huo.
Funzo ilikuwa ya kujaribu kuzungumuza pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu vya hapa mjini Baraka pamoja na wakuu viongozi wa masomo kwa ajili ya kuchangia juu ya neno kuhusu ethique na neno kuhusu integrite, kupenda kujua kama kufahamisha kwamba sisi wote kufuatana na comportement zetu kwa sasa zinaendelea kuharibika. Sisi ambao tunapewa uongozi na kufanya kazi kwa ajili ya watu, hatuifanye kadiri zile kazi zinahitaji, hatuifanye kadiri wale ambao tunafanyia kazi, yani communauté au raia au société inahitaji. Halafu ilikuwa kwetu wakati ya kusisimuana na kufundishana juu ya hizo valeur na hizo principe ethique, ili tujue ya kwamba tuko ku niveau gani kwa sasa kwa ajili ya ethique. Eske tuko mu niveau ya mzuri au tuko mu niveau ya mbaya, na nini tunaweza kufanya pour que turudilie zile tabia nzuri za kuongoza vitu ambavyo tunapewa kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wakaji. Kwamba mafundisho yetu haihusu tu wanafunzi, inahusu communauté mzima, wa viongozi wa vijiji, wa mitaani, makapita, majene, watu wote.
Kwa sasa tulipenda tufanye kwa wanafunzi kama vile bajene pia, kwa kuwa wenyewe wana ile kwa leo uwezo ya ile ambayo tumefundisha nao kwenda kuambia wengine. Wenyewe tunaitumaini ya kwamba kidogo ambayo tumejifunza kwa sasa itatusaidia sisi wote kwenda kuambia wengine kesho, kesho kutwa, na mambo ambayo walifundishwa kuhusu etiki. Ile tuna matumaini yetu ya kwamba habari itaishia hapa, itaenda zaidi ya hapa.
Hata hivyo, wanafunzi wa vyuo mbalimbali wa jiji la Baraka hawakuficha furaha yao, huku wakiahidi kutenda kazi kwa yale waliofunzwa.
Tumepewa aliko hapa kwenye ISTEM ili tuweze kuzungumza kuhusu jeunesse yetu ya kesho. Haya, na ni hiyo invitation ambayo ilitufanya tufike kwenye jengo la ISTEM. Katika mafundisho ya leo nimenasa mambo mbalimbali. Kwanza waliweza kutuambia kuhusu hali halisi Wakongomani wanaipitia ambayo iko na ma avantage na desavantage zake, na hiyo imeweza tena kusisimua Wakongomani kama vile jeunesse, na tunasema kwamba jeunesse ni taifa la kesho ambayo ni chipukizi za kesho. Imetuonyesha kwamba sisi kama vile jeunesse tuamushe tena hali zetu za kuishi, tunaweza sema conscience, ambapo walitueleza juu ya ethique, wakatueleza juu ya potentialite na mambo mengine kadhalika. Ni hiyo ambayo inatusaidia sana katika mafundisho yetu ya leo. Donc wanataka kuamsha conscience ya Wakongomani kusema kwamba tunayoyapitia na sisi tunaichangia kwa kuweza kwamba Kongo yetu ibadilike, na ni sisi ambao tena tunaombwa tubadilishe hali zetu za kuishi katika maisha yetu ya kawaida.
Bo, katika mafunzo nimeshukuru kwanza kwa wenye walio organiser hii mafunzo, vraiment ilitujenga tu sana. Parce tukiona hali gisi Kongo tuko na bebewa na par rapport à gisi tulisikia leo, vraiment vinanijenga tu sana, koma kuwa honnête mkazi, koma kuwa intègre, koma ku assurer aussi intégrité toro ya nchi, koma ku mettre éthique en place alors gisi de façon que nchi yetu vraiment iongozeke mzuri sana na watu waishi mzuri na même environnement, les gens batu wajiretrouver bako aere pe. Quand même nilisikia mafunzo kwa mzuri na nilimaîtriser, et après ça naweza angalia dans 2 à 3 jours na mimi naangalia communauté ingine ya apprendre de même kisi watu apprendre leo. Vraiment iko pertinent sana.
Mbunge wa mkoa mchaguliwa wa tarafa ya Fizi Kabungulu Mateso Mezo Escal amesema kupokea kwa masikitiko makubwa majanga yaliyojitokeza ndani ya kijiji cha Kirini pamoja na Kiimino ndani ya kisanga cha Ubwari. Huyo ameongeza kuwa tayari amefanya hoja kwenye baraza la bunge au motion d'information ili wahanga wapate huduma za kiutu. Bao Mesadi Francois ametuandalia ripoti ifuatayo.
Katika mahojiano na Radio Kivu Baraka, mchaguliwa wa Fizi Baraka amesema kuwa majanga kama hayo ni ya kusikitisha, kwani yanaacha mamia ya familia bila makao tena na pia mazingira ya kiutu kuwa yenye kufilisika zaidi. Mbunge wa mkoa wa Mateso Kabungulu Mezo Escal amesema kutofumbia macho matatizo ya raia wake, hivyo tayari kuwakilisha shida ya raia wa Kirini pamoja na Kimino wahanga wa majanga ya maji kwenye baraza la bunge la mkoa na uongozi wa jimbo ili kuchukua mikakati ya huduma za kiutu kama alivyoeleza akiwa mjini Bukavu.
Nimepata kwa masikitiko makubwa habari ya janga lililotokea katika sekta ya Mtambara tarafani Fizi, grupema ya Babwari, kijiji cha Kirini, ambako mto umejaa ukaacha njia yake na kuingia katika kijiji ukifanya maharibifu makubwa sana. Hilo ni sikitiko kwetu. Tunawapa mkono wa pole ndugu zetu wote ambao wameharibikiwa na vitu walivyokuwa navyo. Tunajua kwamba wamebaki mikono mitupu. Na kisha kupata habari hiyo, sisi kama wanabunge, kazi yetu ni kukamata habari na kupeleka kwenye bunge letu ili lipate kumfikishia gavana ambaye anaongoza serikali ya jimbo, watafute namuna gani wanaweza kuwapa misaada wale watu na kwenda kuwaona waangalie uharibifu mkubwa gisi ulitokea kwa kutafuta suluhu zingine. Na kazi hiyo tumeifanya ni jana siku ya pita tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024, ambako tulikutana katika bunge la Kivu ya Kusini kwa masilahi ya kutatua programu za reglement interieur, na ilibidi nifanye motion d'information ili wanabunge wote pamoja na ofisi ya bunge wapate kujua kwamba maharibifu hayo yamefikia Kijini Kirini, na hilo tumelifanya. Na pamoja na hiyo tuliomba ofisi ya bunge ipate kumuona gavana na kumwambia ya kwamba inawezekana kufanyiwe kamisheni moja ambayo itashuka kwenda kuangalia uharibifu gisi umetokea na kuona nini kinaweza kufanyiwa ili watu hao wapate kusaidiwa, na pia kunafaa kuwa na msaada huduma ya dharura yaani assistance d'urgence ambao inaweza kuwa na kazi hiyo. Nadhani kuanza leo siku ya tatu ofisi ya bunge itakwenda kuifanya.
Wakati hayo yakiendelea, Mezo Escale amesema kutoishia hapo, bali amehimiza wenzake ili kwa pamoja kumuona gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini juu achukulie kwa uzito na kuona ni dharura janga lililokumba raia wa Kirini na Kimino, huku pia akilaani vikali mauaji ya kuvizia dhidi ya raia wasio na hatia tarafani Fizi na mji wa Baraka, kama alivyorejea mara tena mchaguliwa wa tarafa ya Fizi Mateso Kabungulu Mezo Escale.
Na sisi wenyewe kama vile wanabunge wachaguliwa wa Fizi tumeona ya kwamba tutakutanana kwa leo na sisi twende tumuone gavana tukiwa wote gisi tumechaguliwa Fizi, ili tumpatie matatizo hayo na waangalie namna gani yanaweza kufanyiziwa kazi. Tunasema tena pole kwa wale ndugu zetu ambao wameharibikiwa. Basi ni mambo ya ulimwengu, makatastrophe naturelle zinakuwaka. Kia muhimu ni kwamba watu wajipe moyo, waangalie namna gani tena wanaweza kuanza maisha wakihudumiwa na serikali na mashirika mengine ya kiutu. Na tumekwenda kuona tena jambo lingine nilipenda nisilirukie, ni mauaji ambayo inatokea katika tarafa letu hapa na pale. Sababu tumepata kwa masikitiko habari ya mtoto mchanga kidogo ambaye amepigwa risasi pale Lweba, na kuna mama mwingine kama wa miaka 50 amepigwa risasi Malinde nafasi zingine. Hilo jambo hilo sio jambo la kawaida. Tungeomba wale wote ambao wanafanya matere wa mambo yale wapate kuyaacha, sio mambo kawaida. Mungu ameumba mtu akamfanya mtu kuwa tukufu, na maisha ya mtu ni lazima iheshimike, na maisha ya mtu inatoka wakati Mungu mwenyewe anapenda itoke, lakini kujipatia nguvu ya kwenda kutosha maisha ya mtu mwingine kwa mambo kadhalika pengine isiyokuwa sawa, hilo nalo sio sawa. Tumependa kusema ya kwamba tungeomba viongozi wote ambao wanahusika na usalama katika tarafa la Fizi watafute namna gani watakingia raia ya Fizi, sababu wale watu ambao wanauana kila mara tunasikia oh, les personnes non identifiées, watu wasiojulikana, mpaka lini hawatajulikana? Ni lazima wamoja ambao wamefanya mambo kama yale wakamatiwe, wapate kuadhibiwa na serikali, wapate kusambia ili waseme ni kisa gani kinawasukuma kufanya mambo hii. Tunasema tena pole kwa ndugu zetu wa Kirini, pole kwa taifa lote la Fizi, pole kwa ndugu zetu wote wa Ubwari kwa msiba huu ambao tumepata kutokea kujaa kwa mto Kirini.
Tukumbushe kuwa tangu raia wa Kirini pamoja na Kimino wapatwe na majanga hayo, wanapitia changamoto nyingi za kiutu kwa mujibu wa mashirika ya kiraia maeneo hayo.
Tukiwa bado tarafani Fizi, ni kwamba idara ya maendeleo vijijini ndani ya tarafa ya Fizi na mji wa Baraka inaomba kwa viongozi wa mashirika ya kujitegemea yaani maasbel pamoja na makooperative kufika kwenye ofisi yao ili kuchunguza ikiwa bado wako sahihi na pia kuboresha vikaratasi yaani actualisation des dossiers kwa Kifaransa. Ujumbe huo wa kuhamasisha ameutoa alipokuwa akihojiana na Radio Kivu, huku akionyesha kuwa hatua hiyo imekuja kutokana na mabadiliko ya ofisi walioifanya, hivyo yawezekana vitu vingi vimeharibika na hata kupotea, kama alivyoeleza inspekta wa idara ya maendeleo vijijini Bwana Kasukulu Jerome.
Juu ya ma coopérative, ma ASBL, yani organisation development. Napenda niambie nani wakuu wa viongozi, ma president wa ma coopérative kama ilikuwa mwaka wa 2020 tulipata matatizo ya kubadilisha ofisi yetu kupanda pale kwa Ngea, bo kutoka pale kwa Ngea tukaenda tukatoka Ngea tukaenda pale Fizi. Alors dokima za mingi zilipima kupotea potea kuharibika na maji. Lonjo tunalomba bale bakubwa, kila mkubwa afike pale Fizi, mkubwa coopérative aende kuona kama dossier kiko complet, na kama iko complet aende kuactualiser dossier yake.
Na hata vile vile kuko maorganisation fulani fulani bali tudepose madossier yao bulikuwa labda haziko complet, ziko complet, balishaongeza madossier ya maprojet, labda tunawaomba waende Fizi, waende kujaza madossier yao kama vile kuactualiser nani activité ya nani ya organisation yao. Kweli tunalomba wafike kabisa.
Masharti yanakuwa yapi?
Pale hakuna shurti papa journaliste, mais hizi ni organisation interne. Sasa wakati atafika pale labda atakosa karatasi, tutamwambia ende kununua karatasi, ende fanye nini juu ya compléter dossier yake. Ile ni organisation interne, tunalomba kwanza afike, njoo sasa sisi tutaweza kumuambilia pale. Ndiyo kuna zile organisation dossier zao ziko complet, vile tunajua. Tunajua kabisa kuku wengine dossier zao kabisa haziko complet, na c'est pourquoi tunapenda kuambia watu hivi, kwa sababu asikuwa anakaa tu anawaza peut-être dossier zake ziko Fizi, kumbe dossier zilipata matatizo. Kwa hiyo basi ndio tunawaita, na hii appel haiko aseme ni hapa Baraka tu, ni territoire muzima. Tunalomba watu territoire muzima kuanza Nyange, Mboko, Misisi, Lulenge, kila mtu ambaye iko na organisation yake tunamulomba aende kuactualiser dossier yake ya association yake ou bien coopérative yake.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, Sudi wa Sudi Valentin anatujuza nini kinajiri viwanjani.
Asante wapenzi wasikilizaji wa Radio Kivu. Leo katika habari za michezo ni kwamba michuano ya Intercity kwa upande wa wanawake iliweza kutimua vumbi siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 3 Aprili mwaka 2024 kwenye uwanja wa Maendeleo, ambako kuliweza kushuhudiwa mchezo mmoja majira ya saa 10 kamili za jioni. Klabu ya Lucenda Girls walitoka sare ya kutofungana dhidi ya FCF Force de Filles, lakini michuano hiyo itakuwa kuendelea siku ya 4 ya tariki 4 Aprili mwaka 2024 ambako mechi mbili ziko kwenye programu ya kupigwa. Majira saa 8 kamili za mchana klabu ya Mboko Sport watapambana dhidi ya Union des Filles, na saa 10 kamili za jioni mchezo wa pili utaweza kushuhudiwa ambako klabu ya FCF Kenya watawakaribisha klabu ya Osema Sans Chinjaua. Tukiwa tu ndani ya mji wa Baraka, tueleze ya kwamba draw ya michuano ya ligi ya jimbo imepigwa siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 3 Aprili mwaka 2024 ndani ya mji wa Baraka, ambako zaidi ya timu 20 kila mojawapo amefahamu mpinzani wake, na mechi hizo zitapigwa kwenye miundo miwili, yaani mechi za awali na mechi za marudio. Kundi la kwanza, klabu ya Cafe du Congo wamekutanishwa dhidi ya Mwemezi Sport, huku kundi la pili klabu ya Fabuse Maoki watapambana dhidi ya Nyota Club de Baraka. Kundi la tatu klabu ya FC Flambora walijikuta kupangwa dhidi ya klabu ya Mboko Sport ya huko katika sekta ya Tanganyika. Osema Sanzi Chenjaua dhidi ya FC Nia. Kundi la tano Nouveau Regime dhidi ya Saint Joseph. Kundi la sita FC Mirage dhidi ya Tujen. Kundi la saba Tour du Congo dhidi ya Presqu'île do Bwari. Kundi la nane TPT la dhidi ya Kibonja Sport. Kundi la tisa Asi Umoja ya Kofizi Center dhidi ya Salanguba, na kundi la 10 ikiwa kabisa ndo kundi la mwisho ni kati ya klabu ya CS Vijana Prestige dhidi ya Lweba Sport. Fahamu ya kwamba kalendari ya mechi hizo kuanza kupigwa bado kutolewa, ila punde tu kalendari hiyo itatolewa, na kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinaweza kubadilishwa kwa sababu ni kutokana na vilabu hivyo kutokuwa na vitambulisho kamili, na nafasi zao zinaweza kuchukuliwa na timu ambazo zinaeneza vitambulisho halali, kama alivyothibitisha Bwana Salemo Santo wa Mwabi maarufu Magufuli, mwenyekiti wa soka tarafani Fizi na mmoja wa Baraka.
Tirage au sort alipokea mzuri, kila mtu alifurahi toka kule, kwa sababu tulienda kwa malengo ambako clair, kila mtu alijionea na macho yake, kila mtu alijionea, sikujiundia mbali, tulibifanya kila mtu akaona. Ile ni moja. Cha pili, kutakuwa mabadiliko kwa équipe zimoja tatu wala za ine ambazo kuko équipe za réserve sasa kuna madocuments ambazo sasa kuomba zile équipe wasishituke na à partir ya kesho calendrier mutaiona, parce que ma match fu dimanche tuzianze buko ma équipe moya abapende kumaliza ma formalité zabo, na kama pia kumaliza ma formalité bisi tabia miari na or tunaingia mu championnat provincial, na iko hata kwa mimi nitakuwa tena mule na sisi pende équipe yangu ndipo forfait mu championnat provincial, il faut tuende na équipe yiko à l'ordre tir bamalize. Sasa tuna Bukavu bacheze Kabumbu, kila mtu anajua ni hapa hivi, hata niombe hii document nitakuwa nayo, baniombe kitakuwa nacho, baniombe kitakuwa nacho, na kitasaidia bwana journalist. Nitaongea na province, napanga kiwanja cha tano ombi pale Katanga phase aller na kiwanja cha maendeleo hapa Baraka phase retour. Donc ma équipe inacheza phase aller kule Katanga, phase retour Baraka, phase aller Katanga, phase retour Baraka.
Ni kupitia sauti hiyo ya mwenyekiti wa soka tarafani Fizi ndipo naweka nukta kwenye habari za michezo.
Acha ni kushukuru sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari hizo za michezo. Msikilizaji, endapo ndo unajiunga nasi, nikukumbushe kuwa unaitegea vema sikio. Hii ni redio ya kijamii Kivu Baraka kwenye masafa FM kupitia mitabendi ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tuangazie ukurasa huu wa habari na ripoti za waandishi wetu, tukianzia kule Kivu ya Kaskazini. Watu 10 kuuawa, pikipiki 7, kituo cha afya na nyumba kadhaa za wakaaji kuchomwa. Hayo ndiyo matokeo ya uvamizi ulioendeshwa nao magaidi wa ADF katika kijiji cha Magondumu tarafani Beni jimboni Kivu ya Kaskazini. Zangoso Moviswa ana mengi zaidi.
Bwana Kakule Mwongozi Bunyatsi, mwenyekiti wa shirika la raia kutoka lile eneo, amesema kwamba waasi hawa walivamia raia saa 4.
Tunashangazwa sana adui kuingia kwenye muji wa inaingia majira ya saa 4 hapa Mangodomu kunako komine ya Mangina, na hao waadui wamefanya madhara mingi, sababu wameua watu 10 wameuawa, kwani inakuwa bilan provisoire. Hata kumekuwa mgonjwa mmoja kwenye hospital, yani centre de sante de reference Mangodomu, na hapa wamechoma salle de consultation, veranda moya na moto 6 ya wainfirmier, na wamechoma pia nyumba nyingi kwenye barabara hapa, surtout wenye wanafanya biashara na manyumba za wenye wakaaji wanalala, yenye haitufurahishe sababu inakuwa presque mwezi moya population kupitia société civile ina alerte wakubwa wa jeshi wa autorité civile kusema kama adui anakuwa pembeni ya muji wa Mangina, watusaidie hii vita ipate kuisha, nasi tupate kuishi vizuri, tuende kwenye mashamba za kwetu.
Kinachosikitisha ni kwamba shirika la raia pamoja na raia wengi walikuwa wamepana habari hizi kwa viongozi wa usikao na usalama. Mwezi mmoja sasa umepita, lakini viongozi hawakufanyia jambo hili kazi, amesema ashangaa Kakule Mwongozi Bunyatsi. Butembo, Nzankosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Kule jimboni Tanganyika, kutokana na kuteuliwa kwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, presidenti wa bunge la jimbo la Tanganyika haomba kwa serikali kuu kuheshimu 40% ya mapato ya jimbo zote za nchi hiyo. Matamshi hayo ameyatoa katika hotuba yake ya Jumanne ya wiki hii tunayo. Kutoka Kalemie, Olombwe Dide Doctor anaripoti kamili.
Mwanabunge Cyril Kimpwawele Mukalay anafikiri kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuwa natakiwa kabisa kuipatia kipaumbele katika programu yake ya utendaji kazi swala la kuheshimiwa kwa utaratibu wa kikatiba kutokana na masuala ya kuacha kwenye majimbo pasenti 40 ya mapato ikihusu eneo ya kitaifa. Na hiyo anakuwa anaeleza mbunge huyu ni kufatana na kipengele 175 cha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Presidenti wa bunge la jimbo la Tanganyika anaongeza akieleza kwamba programu nyingi ya serikali ya jimbo inakuwa nabakia pasipokuwa nafanyikishwa kwa ukosefu wa pesa. Hapa namnukuu, kutokana na retrocession ambayo inakuja kwa mara moja moja, ni vigumu kabisa kuzindua miradi kubwa ya maendeleo kufatana na kwamba retrocession inakuwa ndogo na inakuja kwa mara moja moja kwenye majimbo kwa kukiuka kipengele 175 cha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwishoni, mwanabunge Cyril Kimpwawele Mukalay, presidenti wa bunge la jimbo la Tanganyika, anakuwa analika serikali itakayokuwa naundwa sasa hivi eneo ya kitaifa kuheshimu masuala ya kuacha pasente 40 ya mapato kwenye majimbo mara moja na pahali pa kusubiria Kinshasa irudishe tena kwenye majimbo, lakini inaiomba serikali vile vile kuimarisha kuchunguza kwa umakini masuala ya matumizi ya mapato ya serikali ndani ya majimbo. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Kule Haut-Katanga ni kwamba matamshi ya katibu mkuu wa chama cha UDPS nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Augustin Kabuya yaendelea kuzusha maoni tofauti miongoni mwa wafanyasiasa wa upinzani Kuhusu swala la kumshtumu rais mstaafu Joseph Kabila kuunga mkono waasi wa M23. Katika mazungumzo naye Jeremy Ive wa chama cha Nouvel Elan chake Adolphe Muzito asema matamshi ya Auguste Kabuya yana madhara mengi katika jamii kama alivyoeleza kwenye kipaza sauti cha Espoir Kilongo.
Isha kuleta mvurugo d'ailleurs, parce que tunajua sasa ile mambo yote ranziani normalement ilikuwa ni façon ya kutranquilliser batu ya UDPS bale balikatala ticket Jacques Kyabula. Alors comment il faut faire? Il faut bakumbusha wale ba UDPS wasema que mwembele kule kukatanga haina kwenu. Ça pose un problème déjà. Mnasikia hata phrase hivi inatosha, inatoka sana, inatoka mbaya sana. Parce que quel que soit tribu tout 450 au-delà, quel que soit tribu ile wiko, kama una faire partie na ma ethnie enregistrée 1960 uko congolais na unakuwa na ile droit ya kujiretrouver mu province yote na mu ville yote en tant que congolais. Ile bakisema ba immigré, alors France olomba ba visa, mtalomba congolais visa anapenda kutoka province de province ingine. Ile ya kulomba ba Zambien, ba Zimbabwean na batu bengine bengine. D'ailleurs même kuku ma communauté sous-régionale ile unaweza unazunguluka pasho visa parce que muku rapproché muku ba pays voisin. Alors quand tunaanza kuita ba immigré ba congolais, inakuwa kuna déranger cohésion nationale. Na tuna comprendre kusema deux fois inakalaka tu ni ivresse ya pouvoir. Pouvoir iko butamu sana, mais na pusaka mtu kusema bitu bile bitakata ile pouvoir ile. Na par rapport à la situation à Est aussi, mnaona gouvernement inakuwa kunatafuta façon ya mettre fin ku guerre, parce que hapa haina tena MONUSCO ile inakuwa kuna tumika na ba M23, hapa haina tena EAC, parce que un moment kwa ni EAC ndio kwa inatumika na ba M23, iko ni bacha inakuwa na créer ma zone tampon ile ya kuba affronter. Hapa haina tena Kagame, haina tena communauté internationale, haina tena bale ba député ba bamba ba 4, kwa ba député ba bamba ba 4, haina bale ba député bale Mboso président wa assemblée alisema tabataya, inakuwa ni ancien régime, inakuwa ni sénateur à vie sans preuve, parce que kunakuwa na bale batu ya UDPS beko na nanga moya adhéré kwa Alliance Fleuve Congo mu janvier, moya adhéré juzi mu fin mars. Bale batu nabo kama inapasa tubebe bale ba mambo ya parti politique, tu accuser responsable wabo bale ba UDPS tu accuser nani? C'est que inakuwa tu ni ma déclaration moya aisaidie mukini kwenda kumbele. Gouvernement il prend ma responsabilité yayo, il faut qu'on revoie situation ya ba militaire. Ku ba militaire mo wale ba bamba wanasema oh non, parce que balikimbia beko ba 11, mais ule militaire alikimbia, mon exiger que à faire preuve ya ku respecter kazi yake, mais on a 300 000 francs ya salaire, mais wale ba député ba ADC ba nani beko entre 20 000 $ na 60 000 $, bo abaya alombaka ta shiku moya kusema ke ba faire preuve ya kurespecter ma devoir yabo. C'est que mukini na évoluer moins justice. Gouvernement, c'est mieux et na résoudre mambo autrement que kutafuta batu ya ku accuser accuser, inakuwa ni faute ya responsabilité. Je pense que le président de la République, vu que yenjo nakuya politiquement parlant, autorité morale wa UDPS, ata sanctionné ile ma déclaration ya vile pour que prochainement isifanyike tena.
Upande wa wanasiasa wa vyama tawala wamekosoa kauli yake Jeremy Ive na kutaja kuwa ukweli unauma na Kabuya hajakosea. Patrick Makolo ni mwanachama anayeunga mkono umoja tukufu wa kitaifa au Union Sacrée, anaeleza.
No, mimi naona kama batu wanakuwa banaanza kuteswa jina ya Kabuya. Kabuya ni mutu eko mutu wa kabaila sana njua ya Kongo yetu. Alors pashe kwanza kumushikilia bwivu wakati yote anafungula kinywa yake kusema hata mo moja, bote wanakuwa wanasema oh, anasema maana yake Kabuya ana eko libre, eko citoyen congolais saba citoyen bote anaweza na yeye kusema ile anaona iko napitakana mumugini yabo. Sasa inakuwa paka aseme kidogo, oh anasema oh ashipende batu baikale pamoja, oh no, ile inakuwa ni mambo ya bongo. Atupende bongo hii wakati mugini yetu iko muhatari kabisa. Atupende batu wakwa kutuletea bongo na kuanza kufanya uvamizi na beko ba traître. Alors traître wote ni traître, hata eko wangazi ya juu, hata eko wangazi ya chini, wote wanapasha kuwa traiter vile ba traître wanapasha kuwa traiter. Kabuya asiseme mubaya, Kabuya anakuwa anaangalia na yeye hatari iko naonekana mwingine yake, ndio pale anakuwa anasema wale wa traître wote wanapashwa kuwalinda vile nafai.
Na ni hapo ndipo nakamilisha uchambuzi huu wa habari. Msikilizaji, ni kushukuru kwa kuandamana nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu Grace Pascal, upande wa pili unashikiliwa vema naye Jean Makelele Ekala Jaden. Baki na redio ya kijamii Kivu.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.